Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Of course ikiwa ni weekend leo, ikiwa ni siku ya Jumapili mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 11 2019, Harmonize ameamua kumsurprise mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Official Sarah kwenye siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa mpenzi wake huyu ambaye anafahamika kwa hilo jina la Sarah. Sasa unaambiwa Harmonize alichoamua kufanya, amealika marafiki ambao yeye anawaamini na wamekuwa ni sehemu ya maisha yake na kuamua kuandaa birthday ya siri siri kwa ajili ya mpenzi wake huyo, na kisha akaamua kumsurprise mpenzi wake kwa kumpeleka eneo la tukio majira fulani ya usiku ambayo ye mwenyewe alikuwa afahamu chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. By the way, ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya leo, yani siku ya Jumamosi kuamkia siku ya Jumapili, ambapo shughuli nzima ya kumsurprise mpenzi wake na Harmonize ilikuwa imeanza. Na kilichoweza kufanyika hapa ni kwamba Harmonize alichoamua kufanya yeye alimchukua na Sarah akiwa amevalia nguo fulani hivi za rangi ya ni kijani kibichi kabisa, na kuamua kumpeleka kwenye eneo la tukio ambapo kulikuwa kuna watu wote wa Konde Gang walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaifanya sherehe inakuwa ni sherehe kweli. Lakini pia kulikuwa kuna watu wengine ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala tofauti kabisa, mfano waandaaji wa shughuli hizi za birthday, waandaaji wa keki wenyewe na watu wengine wote ambao wamekuwa ni sehemu ya company ya maisha ya Harmonize. Wote kwa pamoja wameamua kumsurprise mpenzi wa Harmonize na kuamua kufanya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini hata hivyo pia kwa upande wa Official Sarah aliweza kutoa hili jambo ya kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaenda kujitokeza anytime T kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo. Anakwambia, on this day a queen was born, happy birthday to me, hashtag jeshi. On this day a queen was born and happy birthday to me, hashtag jeshi. Huo ni ujumbe ambao Sarah alikuwa ameweka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram mara baada ya yeye kuweza kutimiza siku ya mfanano wa kuzaliwa wa kuweza kutimiza miaka fulani ambao bado hajaweka wazi na hatuwezi tukatambua uhalisia kwamba leo ametimiza miaka mingapi, lakini all in all ni kwamba ameongeza mwaka mmoja miongoni mwa miaka ambayo alikuwa ameshaishi tayari duniani. Lakini pia Sarah ameamua kufanya surprise kwa watu ambao walikuwa tayari wameshaamua kumtengenezea dedication ya kumtakia happy birthday kutokana na kile ambacho alikuwa tayari ameshakitimiza. Akaja kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram na kuandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: Thank you very much for the greetings received and thanks to the people who made this special day for me. Jeshi, hashtag uno, hashtag uno. So Sarah ameamua kushukuru watu kwa kuandika hivyo, na hapa watu wengine wakawa wamekuja kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram na kuamua pia kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya, kumpongeza pia kwa sherehe ambayo tayari ilikuwa imeshatimia. Na miongoni mwa watu ambao wamefanya hivyo ni moja kati ya warembo ambao ni rafiki zake kutokea nchi ile ile ambayo anatokea. Anafahamika kwa jina la Semina Rasala na anatumia hilo jina la Abona, Semina Rasala. So mara baada ya yeye kuja hapa akaandika neno ambayo inasomeka A Bona, akaweka love and akaweka alama pia ya emoji ambayo inaonyesha alama ya makopakopa, na kama amemalizia hivyo. Sarah alikuja hapa pia akamjibu kwa lugha yake akamwambia amore love, akamalizia na kopa ya love. Sasa hapa kwa wale ambao tufahamu chochote hapa tunaishia hivyo hivyo. Na wabongo jinsi walivyo bwana, wakaja watu wakawa wanasema uno na kuja na ring uno, wengine wakaweka tu alama ya moto fire, jeshi na kuja na T, wakamwita shemeji, wengine akaanza kumtakia happy birthday tena wakati time imepita, wengine shemera. Maneno yalikuwa ni mengi, watu walikuwa wanajaribu kuzungumza vile ambavyo wao binafsi walikuwa wanaona kwamba ni sahihi kwa ajili yao, na ilikuwa ni moja kati ya njia sahihi za kuweza pia kumtakia happy birthday kwa kile ambacho kilikuwa kimeshajitokeza. Mimi naomba niishie hapo na nitaendelea kusogezea habari zingine kwa kadri ambavyo nitakuwa naendelea kuzipata pia. So hakikisha kwamba una tune in hapa ndani ya HBTV masaa 24 na siku zote 7 za wiki kwa ajili ya habari zingine kwa undani zaidi. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine zaidi. Right that way.
Huko bwana kapatia.
Eti moto.
No, clean.
Oh, kibeti cha gesi kiko wapi? Nikiona Jose, nani hapo kibeti? Champagne gani?
Undaba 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 undaba. Amechukua nani?
Hauna tishu wewe? Namba
Sami.
Sami!
Wapi naye?
Beti kwa.
Nikaanza wewe ndio.
Tunatakiwa tutembee undaba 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 undaba.
Wait, I want to do something.
Kitule, kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki tule. Kata ali, asiyeimba ali, asiyeimba ali, ali, asiyeimba ali. Ama producer wagonge bete. Lambo, Lambo. Mr. Uno. Mr. Uno Hunter. Ali. Asiyeimba ali. Mr. Uno. Lambo.
Nani apinge kashasema?
Akisema jeshi nani apinge?
Hakuna. Nani wa kupinga? Hakuna.
Konde Boy jeshi mbunge.
Okay, tunashukuru sana kwa kuchafua ofisi ya meneja.
Kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki tule. Asiyeimba ali, asiyeimba. Ali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.